Hatakuwa na msamaha kwa mchezaji ambaye atalegalega.
Ni kama hawajitumi wachezaji, wanacheza tu ile kawaida.
Amemwambia mchezaji Rodrygo Goes kwamba hana mpango naye pamoja na Ibrahim Diaz.
Na timu yoyote anaweza akacheza, hiyo Uingereza, hiyo Italy, hiyo France, ana uwezo wa kucheza timu yoyote.
Na Sports Recap kwa sasa tupo katika anga za kimataifa kuhakikisha unapata yale yote ya kimichezo yaliyojiri katika mataifa mbalimbali, na kubwa zaidi leo tuko pale barani Ulaya katika nchi ya Spain ndani ya klabu ya Real Madrid, miamba hii kutoka pale Santiago Bernabeu. Bwana, nafahamu kwamba Real Madrid wanaboresha kikosi chao, lakini kuna maamuzi mazito na magumu kwelikweli ambayo wanafikiria kuyafanya kwa ajili ya kuboresha timu yao chini ya mwalimu mpya kocha Xabi Alonso. Ni maamuzi gani? Basi salia hapo hapo ndani ya anga za kimataifa. Mimi ni Kepa Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi. Yes, sasa tumerejea tena katika anga za kimataifa Moshi.
Naam.
Tunafahamu ya kwamba barani Ulaya pia zipo timu ambazo zinaboresha vikosi vyao, lakini tunafahamu pale nchini Spain Real Madrid wamekuwa na msimu mbaya sana msimu uliopita.
Sahihi.
Hata hivyo wamefanya kazi kubwa kwa sasa, wameshaboresha benchi la ufundi. Kocha Xabi Alonso alikuwa na timu pia kwa ajili ya pre-season kupitia michuano ya kombe la dunia ngazi ya vilabu, lakini tunafahamu kwa sasa wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanaboresha kikosi chao. Miongoni mwa vitu ambavyo vikubwa wamefanya siku ya jana kupitia jarida maarufu la michezo nchini Spain, jarida la Marca, kocha Xabi Alonso amesema kwamba hatakuwa na msamaha kwa mchezaji ambaye atalegalega katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kila mchezaji anatimiza majukumu yake vizuri.
Sahihi.
Kocha amejaribu kuwa mkali kidogo. Kwa dalili yote ambayo unaiona wachezaji wa Real Madrid hawajitumi.
Kwa kitu ambacho Alonso ama kwa picha ambayo Alonso kaiona kwenye mashindano ya klabu bingwa ngazi ya vilabu duniani, nadhani pia sio dalili nzuri. Ye mwenyewe kaona kabisa hapa nisipobadilika au nisipokuwa mkali kuna kitu kibaya kinaweza kanikuta, kwa sababu mwalimu anaajiriwa ili afukuzwe, na Alonso hicho kitu anakijua. Kwa hiyo asipokuwa mkali, anaona kabisa wachezaji wake, na ukitaka kuangalia Madrid ni kama hawajitumi wachezaji, wanacheza tu ile kawaida. Ukitaka kumwangalia mtu ambaye anajipambania Madrid huoni, ila ukirudi miaka 5 nyuma Madrid unaona kabisa watu jinsi walikuwa wanajitoa. Unakumbuka kina Cristiano, wakina Modric, wakina Toni Kroos walikuwa kwenye ubora wao, unaona kabisa ni watu ambao wanajitoa kwa ajili ya Madrid. Ila sasa hivi wachezaji wa Madrid wanacheza kama tu ile tupo sehemu nzuri yani tu ya kuenjoy mpira.
Sawa, miongoni mwa vitu ambavyo watu wanaikosoa Real Madrid ni kwamba Real Madrid licha ya kwamba ni klabu kubwa, lakini ina wachezaji wengi sana ni average. Kama walivyo kina Gonzalo Garcia, ni wachezaji wengi sana ni average. Unakubaliana nao hilo kwamba sio wachezaji wale wa kiwango cha dunia?
Hapana, hapana, mimi naweza nikawa sikubaliana nao kwa sababu mpira wa sasa hivi unachezwa na vijana. Sema tu
Sawa, lakini wengi ni kiwango chao, viwango vyao ni average, sio ule ubora mkubwa wa kiwango cha dunia kama miaka ya nyuma ambapo tulizoea kuona.
sasa hilo linabakia kwa mwalimu na wachezaji wenyewe, kwa sababu huo umri ambao unasema wana viwango vya kawaida, arudi kwa wapinzani wao Barcelona na mtu kama Lamine, unaona umri wake ni mdogo, wana quality kubwa.
Of course wana quality kubwa.
Sasa kwa nini nyie ambao mpo Madrid hamna quality kubwa? Mnakosa nini?
Ndio maana leo tunaona Real Madrid imeshindwa kuwa na ubora kwa sababu ya hilo ambayo tunazungumza. Tunazungumza Real Madrid katika ubora wake, eneo la backline ilikuwa na mtu kama Pepe, lakini pia Sergio Ramos.
Ramos.
Lakini leo rudi katika eneo la backline la Real Madrid.
Unamzungumzia Garcia ni kijana, na Garcia kwa nini kapata nafasi? Angalia Madrid kuna wakati iliandamwa sana na majeraha. Unamwongelea Antonio Rudiger alikuwepo nje, Militao alikuwepo nje. Kwa hiyo nani wa kucheza ni hawa vijana, hata kama bado hawajafikia ile stage ya kucheza, ila una watu wa kuwapanga pale, unampanga nani? Ni lazima hawa vijana wacheze, wapate uzoefu, na mimi naamini kuja kwa Alonso kuna kitu kitaongezeka, hawa vijana watabadilika, na haya mashindano ambayo wametoka kushiriki hapa juzi Marekani ni mashindano ambayo pia wamerudi na kitu cha kujifunza, sijui umenielewa?
Yeah. Yeah, eneo la midfield la Real Madrid tunazungumza wakati huo lina mtu kama Casemiro, Toni Kroos, Luka Modric, lakini sasa hivi unaangalia eneo la midfield hata wale kina Eduardo Camavinga ambao walikuwa wanategemea, wale kama walikuwa wanaanza katika michezo hivi karibuni.
Sahihi. Sahihi, Modric, sahihi.
Bila shaka Real Madrid ili anguko ni la kwao wao na sio viongozi. Bila shaka ile generation ya kuwa na wachezaji wengi talented ni kama imepita hivi kwa Real Madrid.
Kila kitu.
Mimi naamini hicho.
Hapana, Madrid mimi ni klabu ambayo bado na imani nayo. Umemtaja Luka Modric, Toni Kroos, Nani Casemiro, ni watu ambao walikaa kwa muda, kwa hiyo tayari wakawa washaelewana. Ila angalia vijana waliokuja kina Tchouameni, Camavinga, sijui Valverde, unaona ni watu wanaingia wanatoka, anaingia anatoka. Yaani kwamba majeraha pia yamekuwa yakiwafanya Madrid wasio na ule mwendelezo wake. Tunamuongelea kama Camavinga, kuna muda alikuwa anacheza kama midfielder, kuna muda anacheza kama fullback. Kwa hiyo yeye pia haiwezi kupa mwendelezo ama haiwezi kupa kiwango sahihi cha mchezaji.
Okay, sawa, tunafahamu ya kwamba Real Madrid pia wanafanya kazi kwa bidii kuboresha kikosi chao, lakini kwa siku ya jana pia zilibuka taarifa pia kwamba kocha Xabi Alonso amemwambia mchezaji Rodrygo Goes kwamba hana mpango naye pamoja na Ibrahim Diaz. Sasa Rodrygo yeye kaambiwa atauzwa moja kwa moja Sky kwenye timu, lakini Ibrahim Diaz kapewa machaguo achague. Kama anaondoka kama anabaki anapaswa kufahamu ya kwamba yeye sio chaguo la mwalimu kwenye kikosi cha kwanza. Kwa kama yupo tayari kukaa benchi, asalie kwenye timu au atafute timu nyingine ya kwenda. Tuanze na Rodrygo ambaye timu nyingi za EPL zilionyesha interest yake. Wanakwenda kutoa mchezaji ambaye bila shaka ana talent kubwa, ila tu amekosa nafasi ndani ya Real Madrid.
Sahihi, Rodrygo bado kwanza ni kijana na timu yoyote anaweza akacheza, iwe Uingereza, iwe Italy, iwe France, ana uwezo wa kucheza timu yoyote. Na ukitaka kuangalia na akaanza kutaka kuangalia pia kuna baadhi ya vilabu vikubwa tu Ulaya vinahusishwa naye ikiwemo Juventus, Manchester United, hata kuna kipindi the Gunners nao pia walikuwa wanahusishwa naye.
Akaanza. Liverpool.
Ya, kwa hiyo kwa Rodrygo na mwalimu akishasema kwamba wewe mimi sina mipango na wewe, ni vyema mwenyewe ukatafuta mahali pa kwenda, kwa sababu tunajua walimu wa hawa wenzetu huwa wana misimamo. Akisema mimi sikutaki, sikutaki. Hii tumeona imemtokea hata ndugu yetu Rashford baada ya Ruben Amorim kufika ndani ya Manchester United akasema ni bora acheze mtunza vifaa kuliko Rashford. Kwa hiyo kwa hichi ambacho kakisema Alonso, Rodrygo atafute timu nyingine. Yeah.
Rodrygo atafute timu nyingine, ndivyo ambavyo Mushi anasema. Ubora wa Rodrygo bila shaka akijiunga na timu ambazo zinacheza mpira fulani hivi wa kugusa, tutashuhudia. I wish ajoin club kama Manchester City.
Sahihi, na Manchester City wanamkumbuka sana Rodrygo kwa sababu aliwaumiza sana kwenye UEFA Champions League. Unakumbuka nusu finali anashinda magoli mawili Rodrygo. Na Rodrygo sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri sana. Kisema cha wewe kama kaenda timu kama Man City, timu ambayo inacheza, ya ataendelea kushine. Yeah.
Sawa. Nini kifanyike kwa mwalimu Xabi Alonso kuelekea msimu mpya wakati yeye anahangaika huku wapinzani wake wa karibu wanaendelea kuboresha kikosi chao? Tayari wameshatengeneza safu hatari ya ushambuliaji kuelekea msimu mpya. Nini afanye yeye wakati yeye ndo bado anavutana na wachezaji wake?
Mi naamini Alonso anachotakiwa asimamie tu misimamo yake, aongee na wachezaji wake kama hivi. Mi naamini Madrid itabadilika, Madrid itabadilika na Madrid ni timu nzuri, sio timu mbaya, kwa sababu hata wachezaji walioondoka Madrid sio wengi, ni wachezaji ni wale wale waliobakia, sijui unanielewa. Ni kuwapa tu mwendelezo, kuingiza mbinu zake. Mi naamini bado Madrid au mi naamini Alonso kuna chochote ambacho anaweza kukifanya msimu ujao.
Sawa, tusubiri msimu uanze na tuone nini ambacho mwalimu Xabi Alonso ambaye alijiunga na Real Madrid mwezi uliopita akitokea pale nchini Ujerumani ndani ya klabu ya Bayer Leverkusen. Tushuhudie nini ambacho atakifanya, na mpaka sasa tumeshuhudia bado sajili zinafanyika na kuhakikisha kwamba wanaboresha kikosi chao cha miamba hii kutoka pale Santiago Bernabeu nchini Spain. Kufika hapa tunafika tamati ya Sports Recap katika siku hii ya leo. Ulikuwa nami Kiepo Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi. Nikusihi tuendelea kusalia nasi katika vipindi vyetu vingine mbalimbali na matukio mengine kupitia hapa hapa YouTube channel yetu ya FGA TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.